Hello, hello my good people. Hope mko poa, pia mimi niko poa, niko salama, nimelindwa na Mwenyezi Mungu. And thank you so much for the subscribers, those who have subscribed to my YouTube channel. For the returning subscribers, feel much welcome. I love you so much. And if this is your first time to come across my videos, kindly consider subscribing. Before tuendelee na chenye tunataka kusema. And always when you come across my videos, tafadhali piga like ndio tuweze kusonga. Tukisongaga guys, tunapanda polepole, msijali, tuko pamoja, we said that we are a family. And so guys, hapa kuna kitu nimefuatilia na nimeweza kuona ni kama hapa kuna vyenye hapa kuna kitu ilikuwa inapikwa. The reason as to why I'm saying this, I think guys, mliona Pato akikuwa na calls mingi sana kwa simu yake, and pia kuna huyu dem mwenye alikuwa anaita girlfriend yake mwenye walikuwa wanapanga, anamwambia venye atamnunulia shamba, venye ile biz imeiva, chenye alikuwa ameplan ni kama kimekuwa sasa kimekamilika. Na sababu tumekuja kujua Pato ni gaidi mkubwa, sababu tunaona hata akiuza ile gari anaachwa akisema that huyu ni mjinga, anaita mwenye kununua gari that huyu ni mjinga, amejikaanga na mafuta yake yeye mwenyewe, sababu anajua, anafikiria sio yeye atafikiwa, ni mwenye kununua gari. Lakini after gari ikipatikana, tunajua Pato ndiye ataweza kufikiwa. Okay guys, story haiko hapo. Ndolo kuna venye ameweza kusanitize simu ya huyo daktari ambaye tunasema sio daktari, ni daktari fake. Huyu daktari tukikumbuka, kitu ya kwanza tulimkuta kwa ile hospitali Ndolo alikuwa, whereby amesema that yeye afanyangi kazi pale, hiyo siku ni kupewa, alikuwa amepewa kibarua. Ye anafanyanga kazi kwa hii hospitali, mara anasema yeye ni daktari mkubwa. Since when ukakuwa wewe ni daktari in a certain hospital, then unarudi unakuwa sasa umepewa kibarua kwa hospitali ingine? Don't you see that huyu daktari ni kama yeye ndiye alikuwa anafuatilia stori za Senior Dave, so yeye ndiye alitumika kutransfer ama kumpea referral Senior Dave kutoka kwa ile hospitali to hii hospitali. Na tukiweza kufuatilia huyu mwenye anaitwa Peterson, guys, ni kama ni Pato yule mwenye ambaye alikimbia na gari ya Senior Dave, sababu this is the lady, tukiweza kufuatilia vizuri, this is the lady who has been promised kupewa pesa ya nini, kupewa pesa ya kununua shamba. And still there is another lady mwenye walikuwa wanakutana na yeye kwa ile club usiku, but sababu yule bado hajaweza kukuja kwa picture, this lady mwenye hapa ameulizwa na Ndolo, akaulizwa, "Mko na uhusiano wowote na Peterson?" Akasema hapana. But according to my understanding and according to the follow up venye walikuwa wanaongea kule kwa simu, this is like she is the girlfriend of Peterson, na Peterson ni yule Pato wa IPOA. Hebu tujaribu kushikanisha hapa. So Pato alikuwa anakuja auze gari ya Senior Dave, then wamtoe kidney wauze, then at long last wakuje waue Senior Dave, ndio Senior Dave asiweze kufuatilia hii gari. Hapa shida kubwa ni kufuatilia hii gari, sababu Pato akienda kusema, anasema amechukua gari ya Senior Dave sababu Senior Dave alikosa kumpea 40,000. Na nikiangalia hii si kitu yenye inaweza kuwa ati ndio imeweza kusababisha Pato kuweza kuchukua hii gari. Jina Pato inaweza kuwa ni Patrick, inaweza kuwa ni Peterson, inaweza kuwa ni Peter. So guys, tunafaa hapa tufikirie sana na Ndolo waweze kufanya follow up huyu Peterson waweze kujua ni nani, sababu huyu Peterson anaweza kuwa ni huyu Pato huyu, akuwe huyu dem ndiye girlfriend wake. So walikuwa wanataka watajirike na Senior Dave, sababu wameimba gari wameenda nayo, then wamtoe kidney wauze, si hao watu watakuwa wametajirika kwa mtu mmoja? Na sababu Pato anaonekana ni yule mtu akikupata na ajui uko na do, anakutumia mpaka unaisha. The same thing, Pato akiongea kwa simu, kuna mali aliongea Akasema huyu ndiye anajifanya the king of YouTube ambaye anaitwa Mbamba Cynthia. Guys, if you can go following those videos, mtasikia the same ones. Na tukikuja kwa huyu daktari, kumeandikwa the king tip of YouTube. Sitaki kumtaja jina wala nasikia anaitangwa Mbamba Cynthia. Hizo mambo mbili guys, nikikuja kuangalia yule Pato na huyu lady, this is a girlfriend. Acha hivyo, anasema hawana mahusiano yoyote, this is a girlfriend. Na kulingana pia na ile ndawa Ndolo alichukua kwa hospitali yenye ilikuwa imetolewa lebo, Senior Dave anafaa angaliwe sana, asikuwe alikuwa amendungwa ndawa ya kumaliza nguvu viungo zake polepole, then Senior Dave tuache tumurusi. So anafaa aangaliwe sana. So Ndolo, unafanya kazi mzuri sana. In fact, we salute you. Unafanya kazi mzuri sana, lakini make sure Senior Dave ameangaliwa vizuri, sababu hata hiyo tumbo vyenye analia inamuuma ni labda ni hizo mandawa zilikuwa zinaenda kumuaffect mpaka kwa tumbo. Anafaa angaliwe vizuri sana, sababu hii mambo ni kama inaenda ikijitokeza pole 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 pole, but we know with God, guys, we believe in God, na Mungu wetu anatenda, na Mungu wetu akawi anakuja haraka haraka. Yule Mungu ambaye amewezesha Senior Dave kuamka kwa hiyo kitanda na kusema, "Nilisikia wakipanga kunitoa kidney, mimi nikisikia kwa masikio yangu." Huyo ndiye yule Mungu tunataka, sababu hapo hata hatutaki witness, hapo hata hatutaki messages, sababu mwenye kutolewa kidney alisikia. So hii ni kesi ambayo inafaa kuchukuliwa very serious. Although hatujui inachukuliwa very serious na nani, sababu serikali yenyewe, government yenyewe ni yenye imeoza. And just like I said to the previous video guys, tukienda kwa madaktari, tukienda kwa maofficers, wote ni mashetani ambao wameajiriwa wakakalia zile viti. Wale watu wazuri bado hawangeweza kupata hiyo kazi. So guys, tuzidi kuombea Senior Dave na tumsupport. Acheni tumsupport ndiye aweze kupata hiyo bili ya hospitali atoke. Na Senior Dave akiwa nje, we are going to know more. So guys, nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Bye.